Magharibi. Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA imelifunga bomba la maji katika maeneo ya Meli Nne baada ya kupasuka katika harakati za upanuzi wa barabara iendayo Fuoni. Farida Idi anaeleza zaidi.
Imetokezea hapa pana bomba la nchi 10 na mbele kule kuna bomba la nchi 4 na mbele zaidi kuna linaendelea la nchi 4. Kwa hiyo sehemu kama nne.
Akizungumza na ZBC, afisa uhusiano wa mamlaka ya maji ZAWA ndugu Zahoro Suleiman, baada ya kufika katika eneo hilo kujionea hali halisi ya upoteaji wa maji, amesema kutokana na kupasuka kwa bomba hilo, mamlaka imeamua kulifunga ili kunusuru kupotea kwa huduma hiyo ambayo imefikia kuathiri makazi ya wananchi.
Sasa wananchi watuvumilie, itabidi tusitishe huduma ili tufanye matengenezo ya dharura. Halikadhalika kupitia hapa na waomba wakandarasi ile eneo lao la emergency washirikiane na ZAWA kuona gharama tunafidia kwa pamoja ili tuweze kutengeneza kwa haraka na kuwarudishia wananchi huduma hii.
Msimamizi wa ujenzi wa barabara kutoka kampuni ya Meko, Injinia Estomi Kitilia, amesema sababu ya kupasuka kwa bomba hiyo ni ung'oaji wa shina la mti lililokuwepo barabarani ambalo lilikuwa juu ya bomba na kupasua bomba katika harakati za kuling'oa, jambo ambalo limetokea kwa bahati mbaya.
Kuna kisiki, kulikuwa kuna kisiki kikubwa sana ambapo mpaka sasa hivi hata kipo pembeni, tumekiweka pembeni. Wakati tunachimba kile kisiki, kumbe lile bomba liko karibu na kile kisiki. Wenyeji wenyewe wanasema lile bomba lilipitishwa kabla hata ya hicho kisiki. Kwa wakati anachimba ndio kile kisiki kikaligusa lile bomba. Ni kikubwa sana, kiko pale mbele, hata mnaweza mkaenda kukiona.
Akizungumza na ZBC, wakaazi wa maeneo hayo wamedai kuwa kuwepo kwa ushirikiano mdogo kati ya ZAWA na Meko ndio sababu ya kutokea kwa hitilafu za aina hiyo, na kuitaka mamlaka ya maji kujitahidi kutengeneza bomba hilo ili waweze kupata huduma hiyo kama kawaida.
Mimi kwanza nazitupia lawama kampuni zote mbili, baada ya kampuni ya Meko na kampuni ya ZAWA, kwa sababu wao wanatengeneza barabara, kampuni ya Meko, na wanajua kama kuna bomba na wale ZAWA wanajua kama kuna bomba, wanaona hakukuwa na mawasiliano mazuri baina ya Meko na kampuni ya na mamlaka ya maji ZAWA, na ndio ikatokea sababu ya kupasua bomba.
ZAWA wazungumze na Trameko, bomba lihamishe barabarani, kwa sababu leo wanatengeneza limepasuka tu, wanatengeneza litakuja pasuka tu, lami shati watakuja kata vitu barabara na lami shabandikwa. Kwa sababu anaweza kachimba sababu ni kifusi, baadaye lami hawezi kukata barabara.
Amekatika hatuyapati, na jana alipokatika kwanza alikuwa anakuja meusi meusi, yani kama hivi ndio alikuwa yanakuja. Leo ndo yanakuja, lakini anakuja ile kidogo kidogo. Alafu watoto ndo kama hivyo, watoto wadogo wanatoka maskuli mle.
Bomba lililopasuka lina upana wa inchi 10 ambalo linapeleka maji katika maeneo ya Magomeni, Mwanakwerekwe, Magogoni, Fuoni pamoja na maeneo ya karibu. Nikiripoti kutoka Meli Nne Mbarali, mimi ni Farida Idi wa ZBC.